Wife.
Hivyo wewe ni mtu anafanya kazi au? Deki wewe sasa. Piga deki wewe. Lione kwanza.
Kupiga deki ndo vitu vyangu, sema unipi chance tu. Nikufanyie massage ya Thailand ya miguu.
Niache, siko sawa.
Haupo sawa?
Eh.
Shida ni?
Sina shida yote.
Haupo tu sawa?
Eh.
Nikufanyie uwe sawa.
Wewe. Niko period.
Mke wangu, basi. Sasa ile ahadi yetu vipi?
Hivyo unioni mimi naenda Kikoba sasa hivi au? Eh? Una shida gani? Kwa nini limekuwa ni deni tokea asubuhi? Sikia, naomba niache nikafanya marejesho huko napoenda.
Mimi nitakurejesha kwenu.
Eh? Unamtishia?
Risaki.
Kwenda huko. Muone kwanza.
Nitajiunga chaputa tena mimi nishastaafu. Comrade. Na vyao huko nilikuwa navyo nimeviacha kwa ajili yako.
Kwani imekuwaje mume wangu jamani, mbona hivi? Dokta, nini nini?
Au usimshike kwanza. Mume wako amekuja ameungua mwili mzima. Ulikuwa ukimwangalia tamaniki kabisa. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Hapo alipo si wa leo wala wa kesho. Pole.
Ila mume wangu pona haraka, mimi nimekumisi.
Umenimisi au umeimisi?
Nimeimisi.
Sikia, sikia. Fokonyoa fokonyoa bandage hapo itasimama yenyewe.
Kweli?
Yes, bana, hapa tuko Dodoma tayari. Tuko Dodoma na vituoni tayari watu wengi wanaambiwa tiketi zimekwisha.
Yeah.
Ni kwa sababu tu tiketi zilizopeleka awamu ya kwanza zimekwisha, lakini tuhakikishie kwamba tiketi bado zipo nyingi na mlangoni mtapata tiketi.
Zimeisha. Yes.
Kikubwa ni kuwahi mapema.
Yeah.
Kama hujapata tiketi kituoni, hakikisha unafika mlangoni mapema ujipatie nini?
Yes.
Mapema.
Yeah, yani iko hivi,
Hebu ongea Bonge, labda wewe atakusikia.
Vituo vyote vya tiketi jijini Dodoma.
Msikilizeni Bonge.
Tiketi tunapata taarifa kwamba zimeisha, lakini hapa Mabeo Complex Dodoma, ukija hapa mlangoni tiketi utazikuta kwa wingi zaidi.
Chukua tiketi yako uje uone mashavu.
Yes. Cha msingi wai,
Yes, kama alivyosema Bonge, tiketi zinapatikana mlangoni ukija. Kwa kama umepata mkazi wa Nkuhungu, Meliwa,
kwa hiyo wai mapema,
Uje uone mashavu.
Kisasa. Subiri Bonge, subiri Bonge. Kisasa, Nzuguni, Nkuhungu, sijui wapi tiketi zinapatikana nani? Kama alivyosema Bonge, zinapatikana getini.
yani mlangoni hapa.
Kama alivyosema Bonge hapo.
Chukua tiketi mapema yako mapema uje uone mashavu.
Maana ukifika kuwahi mashavu unayakosa. Mapema mashavu.
Mkuu, bwana, nimeelekezwa hapa naweza nikapata, kuna bidhaa natafuta, sawa? Bidhaa ya kwanza ni immunity kwa ajili ya kuku. Nataka nifuge saizi kibiashara zaidi. Kwa hiyo ya kwanza ni immunity, ya pili ni vitamin. Hiyo inakuwa na mchanganyiko na tiba asili. Hiyo inamsaidia kuku kuwa na afya, ili asinyemelewe na changamoto yoyote kwenye kutaga. Ya tatu, sawa, hiyo nimeambiwa ni kwa ajili ya mayai sasa. Hiyo kuku anataga mayai vibaya mno. Na sio kutaga tu, na ubora wa mayai. Si unanielewa kiongozi? Kwa hiyo kama kuna uwezekano
Kiongozi, vipi? Karibu.
nilikuwa nauliza kiongozi, nataka bidhaa hapa kwa ajili ya kuku.
Ah, unamuuliza huyu jamaa?
Bwana, nilikuwa namwambia
Bwana kiongozi, huyu ndugu yetu kidogo ana changamoto.
Ana changamoto gani?
Huyu jamaa ni kiziwi lakini pia haoni.
Kumbe kiziwi afu kipofu.
Kwa shida gani?
Bwana, nilikuwa nataka bidhaa kwa ajili ya kuku zile premium, nimeambiwa zinapatikana hapa.
Zile premium. Kwa mzee.
Kupata kwa hiyo kuku premium.
Zile bidhaa premium.
Zile product zetu tatu.
Product.
Hapa tumefika sehemu salama, tuko hapa Sando. Njoo nikupatie.
Kwa hiyo ni uhakika huu.
Uhakika, njoo karibu karibu.
Kuku kweli ese. Sema bisho.
Kwa hiyo unaulizia dawa zetu zile tatu ambazo ni premium. Si ndio?
Easy hapo.
Sasa unataka ile ya kinga, ndio hii hapa inaitwa Immunimax.
Yes.
Immunimax, na Immunimax, lakini pia
Hii ndo kinga immunity.
kwa ajili ya kinga, lakini pia tuna hii hapa. Hii inakuwa na vitamins na viambata vya asili huko ndani, ambao ni nzuri sana kwa ajili ya kuku wako kwenye mambo ya kumkinga na magonjwa, kumlinda chakula na nini.
Mambo ya kabisa.
Sawa.
Hii ni kwa ajili ya kinga ya kuku.
Hii kwa ajili ya kinga kabisa. Alafu hii ina tiba asili, lakini pia ina probiotic vitamin.
Sawa. Sawa.
Sawa. Lakini pia hii hapa ni kwa ajili ya mayai ambayo kwa inataka kwa ajili ya kuku wako kuzalisha mayai ya kutosha. Kama ndio inaita golden egg oil.
Golden egg.
Ushaelewa ndugu yangu? Pata hii tatu, hizi tatu mambo yako yanakuwa vizuri kwenye ufugaji.
Hapa basi niko sehemu salama maana pale nilikuwa kama nataka kutuma
Hapo sehemu salama ndugu. Huu ndio ufugaji kisasa sasa.
pale nilikuwa natuma voice note kwenye group la viziwi.
Umetuma voice note.
Basi naomba nifungue kabisa.
Basi tukuongezee nikufungie, si ndio? Kwa hiyo tukuongezee Immune Max moja, si ndio?
Kwa hapa kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kipo. Lakini pia ukihitaji dawa zingine, tuna dawa mbalimbali kwa ajili ya mifugo. Hapo wewe jiandae tu na tray zako za mayai hapo.
Ngoja tuendelee hapa.
Tuna product mbalimbali, dawa mbalimbali. Hii ni greenhouse, pia kitu ambao clean hizi ni kwa ujazo tofauti. Kwa ajili ya immune booster vile vile. Unaelewa? Lakini pia tuna hizi product zingine hapa, tuna product zingine hapa. Karibu sana. Tusindikize. Karibu. Njoo kutuma voice note.
Niache bwana. Bwana, wewe unasema nini? Mbona unanifukuzia tangia kule? Nini shida yako bwana?
Mtumishi, naomba unisaidie sadaka au uniombee.
Yaani mimi nitoe langu nikupe wewe?
Mimi si mlemavu.
Baba, hebu nisikilize, mimi mwenyewe mpigaji kama wewe, umeshaelewa sijui? Mimi mpigaji kama wewe, mimi yani Watanzania wengi yani si mkoje mkoje, mimi ni mpigaji kama wewe. Hebu kaa vizuri, wewe una ulemavu gani? Kaa vizuri bwana. Mimi mwenyewe mpigaji hela, napiga hela kama wewe. Kwa hiyo tuheshimiane bwana. Mimi tangia kule na kukataa, wewe bado unanifuata tu.
Umeniotea vizuri.
Mwenyewe sina kuonaga wewe na hata uwanja Taifa unaingiaga bure.